Mwanamume ndiye kichwa cha familia, ndiye kiongozi wa familia. Wanawake tusome mpaka tuning'inie na madigrii, bado mwanaume kwanza ndio wa kwanza kuumbwa.
Huu uongozi mwanaume kaupata kwa sababu ya kuanza kuumbwa au kuna maelekezo rasmi ambayo yametoka kwa aliyeumba?
Kwa kweli katika Uislamu mwanamume amezungumzwa na pia ndiye ambaye alipewa mamlaka makubwa katika malezi familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Yani wanaume wao ndio wamepewa majukumu ya kuweza kuwasimamia wanawake, lakini kwa ujumla wao ndio wasimamizi wa mambo yote. Kwa sababu hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa Tutaulizwa.
Tutaulizwa.
Maana.